Naitwa Adam Lupatu, karibu kwenye Sober House TV. Ukipenda niite Amigo para siempre ama rafiki wa kila siku. Ningependa kuchukua wakati huu kuzungumza some facts kidogo kuhusu drugs and drug addiction na treatment ya drug addiction. Tunapozungumzia kuhusu dawa ya kulevya, maanake tunazungumzia kuhusu kitu serious kidogo, kwa sababu tumeona impact ya dawa za kulevya ikipelekea watu wengi kupoteza maisha. Tunapohusisha kitu chochote na kupoteza maisha, maanake hicho kitu kiko serious kidogo. Tunapozungumzia dawa za kulevya, nafikiri hatuzungumzii kuhusu nyimbo fulani za kusadikika. Tunazungumzia kuhusu ukweli wa maisha, kwa sababu dawa za kulevya ni kitu ambacho watu wanatumia katika maisha ya kweli na maisha ya kila siku. Kwa hiyo kwanza, dawa ya kulevya si kitu chepesi kabisa, kwa maana ya kwamba ili uweze kushinda uraibu au utegemezi wa dawa za kulevya inabidi kidogo na wewe mwenyewe ujitoe, kwa maana ya kwamba kuko na vitu vingi kuhusu treatments ya drug addiction, lakini ningependa kuchukua muda huu mchache kuzungumzia baadhi ya hivyo vitu. Kwanza, wanasema we suffer from a disease that expresses itself in ways that are antisocial. Ugonjwa wa dawa za kulevya ama ugonjwa wa utegemezi juu ya dawa za kulevya ni ugonjwa ambao uko kinyume kidogo na jamii. Ni ugonjwa ambao hupelekea watu katika jamii kukufikiria na kukutafsiri vibaya. Kwa hiyo mara nyingi tumeona watu wanaotumia dawa za kulevya wakiwa victim ama leftovers, wakati watu wanaotumia dawa za kulevya ni watu kama watu wengine katika mzunguko wa watu bilioni 7 duniani. Kwa maana ya kwamba tunapowatengenezea ile perception ya wao kuwa leftovers, ni rahisi wao kuendelea kuwa disappointed na ku give up na maisha. Na mtu yoyote ambaye yuko disappointed na heartbroken, akili yake inakuwa iko vulnerable kuendelea kudhuru ama kuleta madhara katika jamii husika. Kwa hiyo asilimia 90 ya watu wanaojaribu kufanya matibabu ya dawa za kulevya wengi hushindwa kufikia malengo yao, na sababu zinazowafanya washindwe kufikia malengo yao ni ile rejection wanayosafa kule kujihisi ya kwamba wao ni watu ambao maisha yamewatupa mkono, na ule mkandamizo ambao unatoka kwa watu wasiokuwa na uelewa kamili kuhusiana na hivi vitu, kuwatengenezea mazingira ya hao watu kujisikia ya kwamba they are the rejected ones ama the dilated people. Kwa maana ya kwamba ishu kubwa inakuja baada ya kufanya matibabu ya dawa za kulevya, waraibu wengi hujiuliza ni jinsi gani watarudi katika maisha ya kawaida, kuishi maisha ya kawaida, kufanya performance za kawaida kama wanazofanya watu wa kawaida. Kwa kweli ni changamoto kidogo, kwa sababu inahitaji kujikaza kidogo ili kuweza kufikia malengo ya kusitisha matumizi ya dawa za kulevya. Kwa maana ya kwamba jamii ambayo mtu anakwenda kurudi tena ndiyo jamii ambayo alikuwa akiishi kwa miaka mingi na amejitengenezea a blurry image ya kuonekana yeye sio mtu mzuri. Kwa hiyo haiwagi ni rahisi sana kwa mwanzo katika kurudi katika jamii, jamii ikakupokea kwa mapokeo ya anticipation ya vitu ambavyo unafikiria. Kwa sababu nimeona hii kitu ikiwatokea watu wengi sana wakiwa wanafanya treatment, wanajenga high expectations ya kwamba kwa sababu nimeacha kitu fulani, basi ni lazima jamii inipokee kwa mtazamo fulani. Na kinachokuwa kinasahaulika kwa huyo mtu anayejitengenezea mtazamo huo ni kwamba ni yeye alikuwepo kwenye hiyo jamii na alikuwa ameshajipakaza ukungu ambao umemfanya aonekane tofauti kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo baada ya kuquit drugs kidogo kwenye ku re-enter the world kuna kuwa na changamoto, kwa sababu drug addiction yenyewe inamaanisha ni kupoteza capacity, kupoteza ule uwezo wa kawaida, uwezo wa fikra wa kawaida, uwezo wa utendaji wa kawaida. Kwa hiyo wishes don't cure addiction. Kutamani peke yake hakuponyi uraibu, ama kutamani nikafanye kitu fulani hakuponyi uraibu, ama kutamani na mimi nionekane kitu fulani hakuponyi uraibu, bali kujitahidi kutengeneza kitu ambacho wewe unajitazamia kuwa, ndipo hufanya huo uongo kuwa kweli. Kwa maana ya kwamba wishes itself can take you there, inabidi uhusianishe na effort zako binafsi. Kwa hiyo Linapokuja swala la jitihada binafsi, ndo lile swala la mabadiliko. Mabadiliko ni nini? Mabadiliko ni kitu ambacho watu wengi hufikiria ni kitu chepesi. Hapana. Vita vya mabadiliko ama mapinduzi ya mabadiliko kwa mwanadamu huanza kwa mfumo wake wa kutazama vitu, mitazamo, the perception. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa na shauku ya kutaka kuacha ulevi, lakini usifikie malengo ya kuachana na hayo matumizi ya ulevi kwa sababu utashindwa kuacha mtazamo uliokuwa nao zamani. Kwa maana ya kwamba whatever the effort utakuwa unayotoa katika kuacha ulevi, lakini ikiwa hautobadilisha mtazamo wako, jinsi unavyoyatazama maisha, jinsi ambavyo umeona nafasi yako, jinsi ya ulivyokuwa ukiongeza ukungu katika maisha na ule mtazamo ambao watu wanakuchukulia. Kwa hiyo lazima u create a space, a mental space baina yako wewe na jamii ambayo unaenda kuishi, kwa maana ya kwamba lazima ufahamu ni wewe ndio ulikuwa umejitengeneza hivyo na ndio maana watu wanakuona hivyo. Hakuna haja ya kuwalazimisha watu kuamini mabadiliko yako, isipokuwa kuendelea kupigania mabadiliko yako. Ndio wakati utazungumza zaidi kuliko maneno yako binafsi, na watu watakuchukulia kama mtu wa kawaida tena. Kwa hiyo it's not easy at first, haiwagi rahisi sana kwa mwanzo, huwa inachukua muda. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wanapambana katika kusitisha matumizi ya mihadarati na kujaribu kujisafisha tena na kurudi kuwa wapya katika jamii, the main thing is like it's not easy but it is possible. Sio rahisi sana lakini inawezekana, na inawezekana sana zaidi kwa kuacha wakati kuzungumzia vitu vingi kwenye maisha yako kuliko wewe mwenyewe kuzungumza vitu vingi, kwa sababu I know as far as I'm concerned drug addiction is not a joke. Unajua sio kitu rahisi. Inawezekana watu wakawa na mtazamo anajiendekeza au sijui ni nini, kwa sababu scientifically addiction is a disease. Unajua uraibu ni ugonjwa kama jinsi ulivyokuwa maradhi mengine, na ili kuushinda uraibu basi kuna miko yake, na hiyo miko ya kuushinda uraibu ndiyo miko ambayo tunajaribu kuelekezana na kufundishana kwenye sober houses. Kwa hiyo kwa wale ambao labda walikuwa hawafahamu sober houses ni nini, Sober House ni platform ambayo hutengeneza watu ambao walikuwa wamekufa, wametupwa mkono na maisha. Sio kwa maana ya kwamba wamekufa wamekuwa maiti, hapana. Ni watu ambao walikuwepo katika maisha, lakini matumizi ya ulevi yaliwafanya washindwe kufanya majukumu ya kawaida. Kwa hiyo tunachofanya tunafanya recyclation tena, tunajaribu kuunda vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, kuvijaza matumaini na kuvionyesha ni njia gani na taratibu gani za kwenda kufanya ku-re-enter tena jamii. Japokuwa kazi yake sio rahisi kidogo, it's a little bit of challenging, lakini tunashukuru Mungu, ni kazi ya Mungu na bado tunaendelea kupambana nayo. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anahisi amekata tamaa na ulevi, asiendelee kujisikia hivyo. Matumaini yapo na njia mpya ya maisha iko. Yote inaanza na mabadiliko yako ya mtazamo wa maisha na kutumia changamoto zako kuwa ni fursa na kutumia nafasi zako za kukata tamaa kuwa ni matumaini, and then life goes. Maisha yanakwenda siku moja kwa wakati. Tupo tunashukuru Mungu na tunaendelea kufanya kile ambacho Mungu ametubariki kufanya, na tunatumia Sober House Online TV kama platform ya kujaribu kuwafikia na watu wengine ambao hawaelewi ni nini kinafanyika Sober Houses. Sober Houses kuko na knowledge kubwa ambayo inapatikana kupitia sessions ambazo tunazifanya. Zile sessions ambazo tunafanya ndio transformation ya hivyo vitu ambavyo vilivyokuwa vimefifia kurudi tena kuwa kwenye mwangaza. Kwa hiyo endelea kuangalia Sober House TV, share facts on drugs and save lives. Say no to drugs.